فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, inafaa kuwakata na kuwatenga ndugu ambao wanafanya uchawi na mambo ya sihri na wanadhuru watu? Aljawab, qala subhanahu wa ta'ala fi surati An-Nisa, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Jawabu, amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati An-Nisa, na mwogopeni Mwenyezi Mungu ambaye kwa ajili yake mnaombana, na ogopeni kukata udugu. Idhan qat'u rahimi manhiyun anhu shar'an, kukata udugu ni haramu kwa mujibu wa sheria, lakini ikiwa kuna madhara au tabia, mwenendo, suluk ghair murdhi au ghair mardhi, fayajibu alibtiadu an alqaribi alladhi irtakaba mithla hadha almahdhur ta'liman wa ta'diban lahu. Lakini ikiwa kuna mtu wa karibu ambaye imethibiti kwake mwenendo kuwa ni mbaya, tabia kuwa si nzuri, na madhara kwa wengine pia yanathibiti kupatikana au kuwepo kwa sababu yake yeye, basi inajuzu kujitenga naye kwa sababu ya ule uovu aliokuwa nao, si kwa ajili ya kukata ule udugu wenyewe. Walakin ma'a dhalika aidan yajibu ta'limuhu wa tadhkiruhu billahi azza wa jalla, lakini pia inalazimika kumkumbusha kuhusu Mwenyezi Mungu mtukufu na kumwelimisha ili aache mambo hayo ambayo anayafanya, hata ikiwezekana basi kupeleka jambo lake hilo kwa kadhi wa Kiislamu ili aweze kutumia mamlaka yake ya kisheria kuweza kumzuia na hayo mambo anayafanya katika kuwadhuru na kuleta madhara katika jamii ambayo anaishi nayo. Na ikiwa hakuacha, basi Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam ilifikia hatua alijitenga na watu wake wa karibu, miongoni mwao baba yake vile vile, wa a'tazilukum wama tad'una min dunillah au ma ta'udun min dunillah, ninajitenga pamoja na nyinyi na kile mnachokiabudu kinyume na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo akabainisha kwamba fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin, hao wote ni maadui kwangu isipokuwa Mwenyezi Mungu Mola wa viumbe vyote. Kwa hivyo ikilazimika kujitenga kwa sababu hiyo na kwa lengo la kusuluhisha na kutengeneza mustakbali wao kwa kadri ambavyo utaweza kufanya, si tatizo kufanya hivyo, na ikithibiti moja kwa moja kwamba wameingia katika shirki na kuacha mambo yaliyokuwa yanahusu imani sahihi, basi hakuna tatizo kujitenga nao moja kwa moja, kama ilivyokuwa katika Qur'ani tukufu imeeleza kuhusu Nabii Ibrahim, na pia sisi tunatakiwa tujitenge na washirikina, inni bari'un minkum. Hivyo ndivyo inavyokuwa katika maisha ya watu wa namna hiyo. Wallahu ta'ala a'lam.